Waislamu wengi walisherehekea nyumbani mwao, huku mbunge wa Jomvu Badi Twalib akisherehekea na watoto mayatima wa kituo cha watoto cha Neema.
Katika sikukuu hii ya Eid al-Fitri ni muhimu sana kuona kuwa tunaweza kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, na tukachukua jukumu hili kuona kuwa ni muhimu na sisi tutoke kwa nyumba ili tuje tusherekee katika hii orphanage home. Tumeweza pia na sisi kusema kuwa ikiwa wengine watakuwa na sherekea kupata mankuli, na sisi tumebeba chakula ili tuweze kuwaletea watoto hawa wawe na wao wataweza kupata chakula kama vile watu wengine ambao watakuwa wanasherekea.
Ujio wa wageni uliwafurahisha, huku wakiomba kusaidiwa kupata ufadhili wa kujenga nyumba nzuri na kusaidiwa kwa watoto hao.
Changamoto tana sana hapa zaidi ni watoto. Watoto makopeni hakuna fesi, watoto hakuna nyumba ya kwao nao wajue makona raha kama vile wenzao vile wanakaa. Shida yangu watoto walengewe fesi na nyumba ajengewe. Sasa kama watoto orphanage kweli makikaa hivi ni sawa.
Mbunge huyo amesema kwamba atajitahidi kufikia marafiki zake na kuhakikisha kwamba watoto hao wanasaidika. Hata hivyo, amewaomba wahisani kujitokeza kuwasaidia watoto hao.
Tukitizama changamoto kubwa sasa ni karatasi. Kwa hivyo tutafanya bidii kupitia kwa Wizara ya Ardhi kuona kuwa tumeweza kupata karatasi katika sehemu hii ili wale wafadhili ambao wataka kusaidia wawe wataweza kusaidia kwa majengo na vile vile wataweza kusaidia katika mambo mengine ya kuwasaidia hawa watoto ambao wanaishi hapa.
Fredrick Kai, K24, Wikendi.